Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu aliwatokea wale 11 akawaambia, nendeni duniani kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zitafuatana na waumini: kwa jina langu watatoa pepo wabaya, watasema lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa sumu ya kuua haitawadhuru. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona. Hapo Bwana Yesu baada ya kusema nao alichukuliwa juu mbinguni, akaketi kuume kwa Mungu. Nao wakatoka wakahubiri kote kote, na Bwana alitenda kazi pamoja nao, akalithibitisha neno lao kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Ndugu zangu, leo ni sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kupaa maana yake nini? Kulingana na kanisa ni alimaliza uwepo wake wa mwili hapa duniani. Hii ilitokea baada ya siku 40 za ufufuko wake. Maana nyingine ni Bwana aliondoka na kupaa mbinguni, bado anakaa pamoja nasi. Hii ina maana kwamba maisha yetu yanapaswa kuishi kama yale ya mwili wa Kristo ambaye alikufa, sisi pia lazima tufe. Ikiwa Kristo amepaa mbinguni, sisi pia lazima tuwe huko. Ikiwa kila kitu kina mwisho, wema wowote tunaoweza kufanya, fanya na usichelewe. Unachoweza leo usikiache, usikiache kwa ajili ya kesho. Maana nyingine ya kupaa ambayo pia ni muhimu ni kurudi kwa Baba. Yesu alirudi kwa Mungu Baba ambaye ni mwanzo wetu. Kwa hiyo ni sababu gani hasa iliyomfanya Kristo kupaa mbinguni? Ili kumsifu Mungu, na hii tunaweza kupata katika kitabu cha Yohane sura ya 17. Ili kuwa mwokozi wetu na mfalme wa amani, Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari 31. Ili kutuongoza na kutufungulia milango, tusome Ibrania sura ya 6 mstari wa 20, na kuandaa mahali mbinguni, Yohane 14 mstari wa 2. Kwa hiyo kupaa kwake mbinguni ina maana kwamba bado yupo pamoja nasi hadi leo. Ni kwa sababu alisema, lolote mtakalomfanyia mdogo kabisa wa ndugu zangu, mnanifanyia mimi. Na pia kuelekea mwisho wa Injili ya Mtakatifu Mathayo alisema, mimi nipo pamoja nanyi mpaka mwisho wa dunia. Kwa hiyo Yesu anatuamuru tuhubiri. Tuhubiri nini? Anatuamuru tuhubiri habari njema ya wokovu, kwamba tunapendwa na Mungu hata tukiwa wenye dhambi, kwamba maisha yana hadhi na sisi pia tuna utu, na kwamba kifo ndiyo njia pekee ya kuelekea uzima wa milele. Ndio maana sisi sote tumeitwa ili kuhubiri na kufundisha. Na pia wale ambao wako bize pia hawajatengwa kwenye utume hii, tusiwe wavivu kuhubiri habari njema au kutoa sababu nyingi za kuwa bizi na shughuli nyingine. Hivyo kuhubiri haifanywi tu kanisani, bali pia ofisini, kazini, manyumbani, shambani, barabarani na mengine mengi. Mfano, kijana mmoja alikuwa na aibu sana kuongea mbele ya umati mkubwa wa watu, lakini kijana huyo alimpenda Kristo sana. Kwa hiyo kutangaza kwake habari njema ilikuwa ngumu. Siku moja alipata wazo. Alikuwa anasoma sana vitabu vya dini na vipeperushi vingi. Hivyo aliamua kutenga sehemu ya posho wake kila juma ili kununua vitabu hivi na vipeperushi. Aliviweka vitabu hivi mahali ambapo alijua watu watachukua na kuvisoma, kama sehemu za mapokezi na stendi ya magari. Kwa hiyo siku moja kijana mmoja ambaye alikuwa rafiki ya familia yake aliwaambia wazazi wake jinsi alivyoongoka na jinsi familia yake walivyorudi kanisani. Yana yote ilianza na kijitabu alichokipata kwenye chumba cha mapokezi. Kwa Kwa hiyo kijana yule ambaye alikuwa naibu alifurahi sana kuwa ametekeleza wajibu wake wa kuhubiri neno la Bwana kwa njia ya vijitabu. Ya pili, tunapaswa kuponya. Hii inamaanisha kumrudisha mtu kutoka katika hali fulani mbaya au tabu kama vile dhambi, huzuni, kukata tamaa, kusafisha au kurekebisha. Sisi sote tumeitwa kuwa waponyaji, sio kama madaktari, ila waponyaji wa kiroho. Nina imani kwamba roho nyingi zimeingia kuzimu kwa sababu ziliahirisha kufanya matendo yao mema. Mwisho, tunapaswa kuwa mashahidi, sio kwa maneno tu, bali kwa vitendo, kama vile Mtakatifu Agustino wa Hippo alivyosema, amini yale unayohubiri, fundisha kile unachoamini na uishi nacho. Kuna mtu fulani ambaye alipenda sana akumbukwe na watu, hivyo aliandika jina lake kwenye mchanga, lakini mawimbi yaliosha. Tena aliandika jina lake kwenye mti, lakini mkata mti akaja akata mti akachana mbao, jina likapotea. Tena aliandika kwenye jiwe, lakini mchongaji akaja akakata lile jiwe vipande vipande, akavichonga sanamu, jina likapotea. Hivyo Bwana alimtokea na kumwambia, je, una wazimu? Kwa nini uliandika jina lako kwenye mchanga na mti na jiwe? Kwa hiyo Bwana akamshauri akamwambia, andika jina lako katika mioyo ya watu na utakumbukwa milele, kwa kuwapenda kama Kristo alivyowapenda, kwa kuwajali watu kama Kristo alivyowajali watu, na kujitoa kama Kristo alivyojitoa. Tumsifu Yesu Kristo.